Habari njema kwa watu wote. Mtumishi wa Mungu aliye hai, Mtume Wilbard Mupapi, anawakaribisha neno, maombezi, ushuhuda na miujiza Bwana anayotenda kupitia kanisa la Mtume Paulo lililopo Kiseke B jijini Mwanza. Karibu ushuhudie miujiza, ishara, uponyaji wa Mwenyezi Mungu kwa wenye shida, kuvunjika moyo, matatizo ya aina yoyote, mnakaribishwa.
Tunawakaribisha katika huduma ya uponyaji kama Roho anavyoelekeza, ishara, miujiza, maajabu, uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Tukaone uweza wa Mungu. Njooni tuone matendo makuu ya Mungu. Njooni tuone ukombozi. Tuone aliyeshinda msalabani.
Ninalia tulivyokuwa na maisha mazuri
Mlikuwa maisha mazuri. Kama yapi?
sana, tulikuwa na mali, tulikuwa na nyumba, tulikuwa na maduka, lakini sasa hata hela ya kula hatuna, hata ya kutumleta hata tumepewa na mtu shilingi 2000.
Mlikuwa na subiri, mlikuwa na gari ngapi?
Hatujaondoka asubuhi, hatukupatia kupata gari.
Mlikuwa na nyumba ya kuishi.
Ndio, ndio,
Mkawa na maduka. Wapi ndipo mnaona hiyo?
tulikuwa na nyumba Shinyanga tukauza, tukahamia huku Mwanza.
Ndio.
Mungu akatujalia tukapata tena, lakini tukaja tukaiuza. Kwa hiyo kwenye biashara ikafa. Kwa hiyo tunaishi hivyo mpaka sasa, na tumepanga, tumepewa na mtu.
Kwa hata nauli ya kuja hapa mmepewa. Sasa mimi nitawapa 10,000 tena.
Asante Baba.
Pili, nafanya biashara, napata pesa, lakini sijui pesa zinaenda wapi. Hiyo ndio shida yangu kubwa. Yaani kwanza naumwa mguu mpaka kwenye kiuno kinawaka moto, nakaa nikilala usiku kiuno kinawaka moto. Saa zingine huwa sipati mapenzi kwa sababu ya kiuno na mguu, tena kwa kama nimeparalyze.
Kwa hiyo watu kutembea inakuwa ni shida.
Saa zingine inakuwa ni shida kabisa. Saa zingine mguu unatulia kabisa.
Na ukiambia ulipoambia kwa Faruk anakuambia.
Nilimweleza akaniambia nenda hospitalini ukapime. Nikaenda nikapima, lakini sikuona ugonjwa.
Fire! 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 By blood of Jesus. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Fire! By blood of Jesus. Fire! Fire in the name. Fire! Fire! Wewe nani? Ruka! Wewe nani? Fire in the name. Fire! By blood of Jesus. Leta. Leta. Nyanyua, nyanyua. Nyanyua wewe nani? Fire in the name. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Natesa watu. Moto kila sehemu. Simama, simama. Alai pesa siku zote huko mimi. Ndio maana ameniambia nikasema. Simama. Yeye ameoa mke wa mtu. Ameoa mke wa mtu. Eti amepewa mistari ya Mungu. Alitoa. Niingie kwa nguvu ya Kristo, kwa nguvu ya Mungu. Ndio wazio kufanya tendo la ndoa, na kufanya tendo la ndoa. Kuna mtu anasema kama kama kichomi hivi. Naomba kwa kabisa. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu kwenye ndoa yake. Moto kwenye watoto wake. Niambie wewe ni nani? Simama kwa jina la Yesu. Simamisha miguu. Simamisha. Kwa nini unamtesa huyu mama? Kwa nini unamtesa? Utatamka kwamba wewe ni nani kwa jina la Yesu. Kuharibu ndoa za watu, mnaharibu maisha ya watu na uchawi na majini na mizimu. Sasa mizimu ya mama, mizimu ya baba, mizimu nyie, mizimu wewe mnatesa watu. Nyie mizimu mnatesa watu. Hakuna kina mama. Hebu inuka. Hapo kuna wewe ushika sasa.
Yeye anafanya kazi gani kanisani kwenu? Roma anafanya kanisani anafanya nini? Kanisani. Kwenye jumuiya. Yeye nani kwenye jumuiya?
Hana cheo chochote.
Dada wewe ati hivi kuna msaidia subiri kuelekeze, huyu anachinga huku, wewe unaona angalia. Mwambie wanashikaje. Wewe shuka mama, funga huku chini. Hebu simamisha mguu. Hebu weka chini, weka chini, wacha. Weka chini. Kama kwenye dini. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Jesus. Fire! Kwenye kichwa. Kwenye miguu. Fire! Fire! Moto kila sehemu. Moto! Moto! Moto kwa nasa gani? Moto kwenye macho. Moto kwenye miguu. Moto kila sehemu. Moto! Nyoka. Utakwenda. Fire! Rudi hapa, rudi hapa. Rudi hapa. Kuja, kuja. Songa kule hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Ni viboko tu. Viboko tu. Viboko tu. Kwenye miguu tandika malaika. Tandika kwenye kiuno. Tandika kwenye miguu. Tandika kwenye mikono. Tandika malaika mkali. Mnataka muone malaika gani? Malaika gani mwite? Malaika Mikaeli moja na pili. Naitwa malaika wangapi? Malaika Mikaeli, malaika Gabrieli. Kwa jina la Yesu, tandika wachawi. Piga miguu. Piga malaika Mikaeli. Piga Rafaeli. Piga, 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 piga. Piga, piga kwenye kiuno. Piga. Piga. Tandika kwenye mikono. Tandika. Tandika kwenye mikono. Chapa, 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 chapa. Chapa. Chapa roho kwa Yesu. Tandika. Tandika kwenye tumbo. Haya. Sikiliza. Funga kinywa. Funga. Haya, ondoka na msipige kelele. Ondoka sasa hivi. Msipige kelele. Malaika anawashukuru sana. Roho Mtakatifu nakushukuru. Asante Yesu. Mama, mama umekombolewa kwa damu ya Yesu. Mwamshe mama yangu. Haleluya. Sister, mwamshe mama yangu. Dada simama. Simama, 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 simama. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Joyce. Huyu ni nani? Mmetokea wapi?
Natoka Mecco.
Imekutokea mbele uliovaa. Hujui. Kwani kwenye ndoa wao mna shida gani kwenye ndoa na mume wako? Uwe mkweli. Hebu mwangalie mume wako sasa hizi. Mwangalie. Mwangalie, geuka. Mwangalie. Unamwonaje mume wako sasa hizi? Kwa sababu ule upendo wa mke na mume ndio bado anaangalia. Mkubatie sasa wewe mkulia nini? Huyo ndio mke wako. Huyu ndio mke wako sasa. Ndio maana kuna muda alikuwa anataka mpaka anafunga na miguu anataka kuondoka, yeye anakuwa kama sio yeye. Ndio maana sema ana ile upendo ule anakuangalia. Kwani unaangalia mwanangu? Kwani unalia sasa?
Na mchungaji nalia. Nilipokuwa na maisha mazuri
Umekuwa maisha mazuri. Kama yapi?
sana. Tulikuwa na mali, tulikuwa na nyumba, tulikuwa na maduka. Lakini sasa hata hela ya kula hatuna. Hata ya kutumleta hata tumepewa na mtu shilingi 2000.
Mlikuwa na subiri, mlikuwa na gari ngapi?
Hatujaondoka asubuhi. Hatukubahatika kupata gari.
Mlikuwa na nyumba ya kuishi.
Ndio.
Ndio.
Mkawa na maduka. Wapi duka mnaona hiyo?
Tulikuwa na nyumba Shinyanga tukauza, tukahamia huku Mwanza.
Ndio.
Mungu akatujalia tukapata tena, lakini tukaja tukaiuza. Kwa hiyo kwenye biashara ikafa. Kwa hiyo tunaishi hivyo mpaka sasa. Na tumepanga, tumepewa na mtu.
Watu nauli ya kuja hapa mmepewa. Sasa mimi nitawapa 10,000 tena.
Asante Yesu.
Usijali mama. In the mighty name of Jesus. Fire! Fire in the name. Fire! Fire in the name. Fire! Come out of the name. Pokea uponyaji kwa Yesu aliye hai. Pokea uzima. In Jesus' name. Fire in the name. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Tembea kwa sio mwili wako tena. Hapa unasikia mwili wako.
Nasikia mwili umelainika kabisa.
Ulikuwa unasikia mwili wako muda wote.
Nilikuwa nasikia mwili unaniuma, yaani mguu unaniuma na kiuno. Lakini sasa hivi sikii.
Inama. Inuka. Inama. Inuka. Unasikia shida tena?
Hapana.
Makofi. Jamani, mshangilie Mungu. Weka sasa sadaka yako. Niombee. Niombee sadaka yako na narudisha na Yesu. Haleluya. Akamwambia yule huyo alikuwa na huyo.
Ndio.
Kama Bwana kushukuru kwa kunihubiri. Lakini sasa kana huyu. Makofi kwa Mungu. Haleluya. Hakuna kosa. Usilipe maneno tu. Imani ile matendo imekufa. Nipe na kanauli. Jamaa kwa sababu naye ni bahasha akampa kanauli jamaa mtwa. Akasema turudi tuende. Mama mke wangu kesho wote wawili twende huko. Sasa angalia leo maajabu. Wanaume kuja wale. Imani inajenga. Imani inajenga. Wakajua walikataa. Haya sio maisha yetu. Ukumbuka alipoambia. Yeye ni muuzaji wa simu maarufu. Alikuwa anapenda milioni karibu 100. Lakini hajui ile iendaje. Hana hata nauli ya kwenda kanisani. Anasema hata kula kushashindikana. Maneno fanya uliko. Mimi tena nilikuwa na msaidia watu kama na macho. Narudia tena. Kwa kusimama mama akaanza kurudi nyuma. Akaambia pepo anajua unapoenda. Mwambie jirani, shida tunazotesa pepo ulio nalo, mikosi ulio nayo ni roho, na vita ni vya kiroho. Wao wanajua wewe utakuwa nani, mtoto uliyemzaa atakuwa nani, wewe haujui. Ndio kesi kama mama alianza kurudi nyuma. Mwanaume ananiambia mimi siwezi kurudi nyuma kama kesi ya injili hapo mpigie makofi. Maana anasema kwa kanisa hili. Anarudi mbili tena anasema hivi, kwa kanisa hili siwezi kurudi nyuma. Anasema no. Nimeshuhudia sijawahi kuona Mungu kama huyu. Sasa pointi yangu ya huyu alianza kurudi nyuma. Kaambia mwanaume, mke wako ni mzuri sana na anapenda Mungu. Sio kama wale kina mama kwamba kuna mtu ametafuta mwenyewe. Mwanaume kumng'ang'ania kwenda kanisani, mama akatakasika. Waliokusahau. Natoa hii mfano ya karibuni, wewe huko umefuata mambo kama hayo. Lakini nikuonyeshe mfano kama huu.
Wewe angalie mzee akwambia mtu ambaye alikuwa na nauli anapigiwa na Mchina ambaye hamjui. Ambaye wewe bana kama chapa maji wewe ndio chacha wewe unasema mimi. Sasa wewe ndio maana ujinga wako ulio nao. Kwa sababu ya kudaiwa kodi, kudaiwa suna sisi ndio unadaiwa nani? Kila siku mbele vile kuna ndani. Ni pepo la ofisi. Pokea. Oh no, no. Nitakupa. Mke mzuri ndio wangu kila kuoa miaka 20 mbele huko. Utafute mwanamke azeka hivi. Amenuna tu anacheka. Unapokuja kudaiwa, mwana wa msingi yamekwisha. Akasema umetumia nauli pesa nauli tu. Huko ameshika maji ya Mungu pekee. Asa hebu kaza siku kana basi na ile polisi. Sasa akaenda kule. Amekasirika mkuja kama Messi. Hana hivi hela ya kula kwa hela ya kula na sababu ulikuwa kumwona ulikuwa na pocket money tena.
Alinitumia shilingi 70,000.
Ukachukua tena kwa mama na mama anacheka macho leo. Bwana yupo kubadilisha maisha yetu. Bwana yupo kubadilisha afya zetu. Bwana yupo kubadilisha ufahamu wetu. Hata angalia kwa kosa maarifa. Yesu naye. Yesu naye. Angalia. Jamaa kanyanyuka nafikiri. Sasa uwe mkweli. Hapo ulikuwa na muda gani umepata 70? Kama ka 70 kakwa. Ulikuwa na muda gani umepata kama 70,000?
Karibu ya mwaka mzima.
Wakati wewe mtaji wako ulikuwa na shilingi ngapi? Biashara unachezea. Kuna Nairobi kwa simu wapi?
Zaidi ya milioni 100.
Unielewe bwana Jack. Haelewi ya kusemesha 70 anaomba muda. Yuko tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu. Hapo Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia nacha niambie kila mtu ni shida saizi, lakini hatuna njia. Njia kwenda uzima ni Yesu. Jamaa anafika anasema nilipofika, jamaa anambia wewe kacha hii. Akapiga mtu. Anasema huyo ni mtu mzuri tu. Tumekumbuka. Sasa bwana, sasa uchukue mzigo. Na pia mpiga mdogo alikuja akasema naita naita naita. Sasa kama uko unanyanyasa anakuja mlango usema nimeshafilisika. Anasema jidhihirishe kama baba yako alivyosaidia watu, na wewe mwanangu pokea. Pokea bwana. Kwa jina la Yesu. Wakumbuke na maombi kwa jina la Yesu. Kama unasema hamna basi. Basi mama, kama ulivyosaidia watu ukiwa mkurugenzi, ukiwa wapi, ukiwa wapi, hizo baraka hizo zote unazofanya nao, wakumbuke na wanao na kanisa hili kwa jina la Yesu. Pokea mwanangu. Unajua hamna kitu kibaya kama, narudia tena, kutojielewa unaomba nini. Nilikuwa nafundisha hata juzi. Nani nitawapeni? Mkiomba yote ile kwa baba yangu naye atawapa. Anasema mkariri, shida zinatofautiana. Hamjibii kwa sababu na kariri. Akiomba karamu akupe karamu, na wewe kisha kufika kanisani wote mnaomba karamu, kumbe mtu tunaomba. Mkristo anaomba maombi. Mtu wa dini anasema maneno aliyokaririshwa. Kwa sababu ufahamu wake au maarifa hana. Anachoona ndio maana akiona wewe unafanya kile anafanya. Ulisikia ushuhuda wa huyo mwenyewe anasema yeye alikuwa kanisa hili, alikuwa akipiga na kitu magoti watu wakishaka. Wakienda anaenda. Sasa mimi kwa sijui najua tunaomba tunakaa tunaongea tunaondoka. Lakini leo anajua kuomba. Hata yule alikuwa daktari wa Kanumba, hiyo anasema. Simama. Ulisikia jana asubuhi anaongea. Kwa mimi haya mambo sikuwepo. Mambo ya kuomba na nini. Anayetupigania, anayetutetea Yesu Kristo Nazareti. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai Na ana uzima na uhai humo ndani.